Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu, nawapenda sana. Natumaini ni wazima wote wa afya. Mungu mwaminifu, tumeiona siku nyingine, ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa. Ngoja tuanze kwa maombi ili tuanze kasomo ketu kafupi kadogo cha wiki cha kuweza kufanya tuweze kuvuka. Amen, amen. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka wote ni wa kwako, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tazama tunakarabasiki mararabushaka rabusiki, tunasema asante kwa muda huu na wakati huu ambao umeuteua. Tunasema asante Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayetawala. Mamlaka na utukufu wote ni ya kwako. Mungu mtakatifu, simama. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya kwako, hakuna baba mwingine zaidi ya kwako. Mandarabosiki ya bashaka, tunaomba rehema na toba Baba, ukatuoshe popote tulipokosea, dhambi zetu za mawazo, za maneno, za matendo, za kutotimiza wajibu. Tunaomba rehema na utakaso Bwana Yesu, tunaomba rehema na utakaso Bwana Yesu, ukatuoshe kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Damu ya mwana kondoo wa Mungu ikaturehemu, damu ya mwana kondoo wa Mungu ikatuoshe. Ndiyo tunaomba toba na rehema hiyo Bwana Yesu, tunaomba toba na rehema Bwana Yesu. Baba, ukatutakase, ukatuoshe, ukatusafishe kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Damu ya Yesu ikamana raboshanda rabosi. Tunakaribisha wingu lako mahali hapa. Ndiyo nafungua anga la mahali hapa, nafungua ili anga la mahali hapa, anga la mahali hapa likae wazi, anga la mahali hapa likafunguke, maombi yetu yakapokelewe hadi kwako juu mbinguni, maombi yetu yakasikaraboshandaраbosi mandaraboshanda rabosi, maombi yetu yakapokelewe sasa, maombi yetu yakaraboshaka rabosi. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, ndiyo tunafungua ili anga la maombi, anga la maombi likaende kuwa wazi, anga la maombi likae wazi, anga la maombi likae wazi. Anga la maombi tunalifungua sasa kwa damu ya Yesu. Tunafungua ili anga la maombi, tunafungua anga la maombi, tunafungua anga la maombi. Kila waloshikilia hilo anga tunawashusha chini na kuwanyamazisha kimya. Wakubwa wa anga wote tunawanyamazisha chini na kuwarabashaka rabosi, mizimu yote, mapepo yote, waganga wote, vizuizi vyote, kila wapinga Kristo tunawanyamazisha kimya na kuroboshaka rabasiki. Damu ya Yesu ikatawale, damu ya Yesu ikarabashaka rabosi rabasaka mandarakosiri abasiki rabashaka mandarabasi mandaraboshaka rabosi. Damu ya Yesu iende kupita, damu ya Yesu ikafanye kazi, damu ya Yesu ikaraboshaka rabosi. Mkono wa Mungu unaenda kupita sasa, mkono wa Mungu unaenda kuinuka sasa, mkono wa Mungu unapita sasa, ukifungua, ukitengeneza. Ndiyo Bwana, safisha njia. Ndiyo Bwana, shuka mwenyewe kama moto, kama radi, kama umeme, shuka na nguvu zako, tamalaki ile eneo lote, tamalaki ile eneo lote. Ya kwangu yakanyamaze, ya kwako yakainuke. Baba, ukaseme ya kwako na kukaribisha Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu ukaseme ya kwako. Roho Mtakatifu ukafanye sawasawa na mapenzi yako. Mungu Mtakatifu, ndiyo watoto wako wakapokea hili somo, watoto wako wakafunguliwa hili somo. Mungu ukawafungue masikio yao, ukafungue ufahamu wao, wakaweza kuelewa, wakaweza kuroboshaka rabasi mandaraboshanda rabosiki yakaraboshanda rabosi. Ndiyo Bwana Mungu wa majeshi, onekanika mfalme wa amani, onekanika Bwana Mungu wa majeshi. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakika wewe ni Mungu unayeweza. Mbingu na nchi zote ni mali yako. Tazama, tunaweka wafu kila chombo kimoja kimoja. Ndiyo Bwana, ukakarabashaka rabosi kila rabasaka rabosaka kila rabosi rabashaka, tunazisambaratisha na kuzibomoa, tunazivunja na kuzibomoa. Damu ya Yesu ikatamalaki, damu ya Yesu ikashuke, damu ya Yesu ikarabashaka rabosi karaboshanda rabosi, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana. Amen. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Tunamshukuru kwa siku hii nyingine tena leo. Somo letu la leo linasema usiomba bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Omba, kuomba bila kukata tamaa. Unajua kukata tamaa ni nini? Kukata tamaa ni roho ambazo zinakufanya uone umeshindwa, uone umechoka, uone uwezi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizo roho ambazo zinakuwa adui anakuwekea roho za kukata tamaa. Unapoombea jambo fulani, unapoombea kitu fulani, unakata tamaa, unasema mimi basi tena, nimeshaomba sana lakini Mungu anijibu. Kwa hiyo mimi nimeshachoka kuomba, sitaomba tena. Unaona kama yani kila kitu kwako hakiendi, hakifai.
Haipasi kuwa hivyo. Unaambiwa unatakiwa uombe bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uombe kwa kung'ang'ania, maombi ya kung'ang'ania bila kukata tamaa. Umwambie Mungu, mimi bado mpaka unijibu. Naomba bila kukata tamaa, naomba mpaka pale utaponijibu, sikuachi. Kama tunavyoona Isaka alivyomng'ang'ania yule malaika, Yakobo sorry, alivyomng'ang'ania yule malaika akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo kitakwambia Yakobo alivyomng'ang'ania yule malaika. Alimuona malaika akiwa amekuja akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Hizi baraka nataka tugawane, hizi baraka nazitaka ambazo Bwana ameziachilia. Na wewe leo ninataka uondoe hizo roho za kukata tamaa, za kuona Mungu akujibu, za kuona kila jambo ambalo unalifanya aliendi. Mungu ni mwaminifu. Unapomwaminia Mungu, unapompigania Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Hata kwenye gumu lipi, hata kwenye zito lipi, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu hajawahi. Sasa wewe ukiomba tu leo, kesho, ukaomba mwaka mmoja, umekata tamaa. Kuna watu wanakesha usiku mzima, kuna watu wanaomba usiku mzima, kuna watu wanalia usiku mzima. Unadhani Mungu atakuangalia wewe ambao ulikata tamaa kwanza? Atamwangalia yule ambaye hajakata tamaa, anapambana na yale maombi. Hii itokee vita, isitokee vita, itokee nini, yeye anapambana tu na Mungu, kwa maana Mungu ndio kila kitu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi kusonga mbele. Tunapokata tamaa, shetani anaturudisha huko nyuma, na sisi hatutaki kurudi nyuma. Tunataka kwenda mbele. Tunataka tukaone ukuu wa Mungu. Tunataka tukaone matunda ambayo tumeyaomba kwa muda mrefu. Mungu ambaye atubariki. Na mara nyingi baraka zinapotaka kuja pale, adui ndo analeta vikwazo, adui ndo analeta vizuizi, ili uweze kufanya wewe ukate tamaa, ili akurudishe kule ulipotoka, akurudishe kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu mwaminifu, pale unapoenda kukaa sawa na Mungu, unapojua ni nini unakifanya, unapoomba rehema na toba, Mungu anakusawazisha, Mungu anakuongoza na Mungu anakupigania, kwa maana Mungu wetu ni mzuri. Mungu sio upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio upendeleo kabisa. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa huruma. Tuombe bila kukata tamaa. Haijalishi leo, kesho, kesho kutwa, miaka 10, miaka 6, miaka 2, miaka 3, Mungu atakujibu tu. Itafika wakati atasema mwanangu ameteseka sana, lazima nimjibu. Inatosha, imetosha. Wakati huu ndo unafaa. Wakati wa Mungu sio wa mwanadamu. Huwezi ukamwambia Mungu sasa hivi ninataka, sasa hivi iwe. Hapana, Mungu ana mipaka. Mungu ana wakati wake ambao anataka yeye huyu mtu abarikiwe, huyu mtu asogee, huyu mtu ainuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaenda kusoma kitabu cha Mathayo mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Unasemaje? Twende tukasome Mathayo 7, sura ya Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Unasema, ombeni nanyi mtapewa. Naona Mungu anawaambia ombeni nanyi mtapewa. Pale mnapomwomba Mungu nanyi atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tafuteni nanyi mtapata. Umetafuta? Umemtafuta Mungu pande zote? Kumtafuta Mungu sio lele mama. Kumtafuta Mungu kuna njia nyingi za kumtafuta Mungu. Mungu anatafuta kwa njia tofauti, kwa watumishi, kwa wewe mwenyewe kujitoa, muda wako, sadaka zako. Mungu anatafuta kwa kufunga, Mungu anatafuta kwa vitu mbalimbali. Umemtafuta? Unapomtafuta utamuona, utampata. Bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Unapobisha unamwambia Mungu nifungulie mlango, anafungua. Hawezi akafunga ule mlango moja kwa moja. Mungu wetu ni mwaminifu, anakufungulia mlango ili uweze kupita ile njia iliyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yoyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Mungu anasema tayari ameshajieleza, yoyote aombaye hupata, yoyote ubishaye hufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii naona imekuwa changamoto kwa watu wengi. Unakuta mtu ameomba kwa muda mrefu anasema siwezi tena, basi natosha, mimi tu ni wa kukaa hapa hapa, mimi naona sita Mungu hajanibariki, labda nimeomba tu wa kukaa hapa hapa, nimeomba tu maisha yangu ya kuwa hapa hapa, mimi sio, wataenda tu wale, watafanikiwa tu wale wale, huyu hawa, mimi siwezi tena kuolewa, eji yangu imeshapita, mimi siwezi tena. Kwa nini unakata tamaa, mtu wa Mungu?
Kwa nini unakata tamaa? Tunaona Sara mwenyewe aliweza kupewa mimba wakati wa miaka 80 mpaka 90 huko. Ni kitu ambacho kinashangaza hata ulimwengu. Mtu wa miaka 80 akapewa ujauzito, akazae mtoto. Tunaona matendo makuu ya Mungu makubwa ambayo aliyatenda, ambayo yanashangaza. Kwa nini wewe ukate tamaa? Mungu anatenda, usimpangie muda wakati na muda, na Mungu anapotaka ule muda wake ndipo anapofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusikate tamaa, haijalishi gumu gani unapitia mtu wa Mungu, haijalishi uzito gani wa kitu chako unapitia, haijalishi ni kitu gani kinakutatiza. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajakuacha, anataka ujirekebishe, anataka ubishe, uombe, umtafute kwa bidii, ndipo na yeye atakufungulia mlango, ndipo na yeye atakusikia. Pale unapomtafuta naye atapatikanika. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaone mambo yanayofanya kuomba bila kukata tamaa. Ni mambo gani yatakufanya wewe uombe bila kukata tamaa? Namba moja, kujiamini. Unapojiamini mtu wa Mungu kwamba hata shetani akisimama hapa nampiga teke kule, haniwezi, mimi ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujiamini ni jambo la muhimu mbele za Mungu. Kuna kujiamini aina mbili. Kuna kujiamini ile ya kiburi na kuna kujiamini ile ya kimungu. Ndio naiongelea mimi. Mimi naiongelea ile kujiamini kwa Mungu. Utakiwi kukata tamaa mpaka Mungu akujibu maombi yako. Pale unakuwa umejiamini, hata ukiwa umepata gumu gani, unasema mimi simwachi Jehova mpaka anitendee, mpaka anionyeshe hatima yangu. Kusudi langu aliloleta duniani ni lipi? Hiyo ndio roho ya kujiamini. Sio kujiamini kwa maringo au kujiamini kwa vitu vingine, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni nini? Roho ya kukata tamaa, unailaani, unajilaani, unasema bana mimi bwana, yani una mtu wa kukata tamaa afanikiwi. Ukikata tamaa huwezi kufanikiwa, huwezi kusogea, huwezi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unapokata tamaa, unapojilaani mwenyewe, wamebarikiwa tu wale wale, mimi siwezi kufika. Maneno yanaumba, kinywa kinaumba. Unaona kama wewe huwezi. Wengine tumelaaniwa. Kuna ule msemo ambao wanasema nani wa maskini, ng'ombe wa maskini, nini wanasema ng'ombe wa maskini sijui nini, kitu kama hicho. Yaani hata ufanye vipi ni wengine tu wanaweza kufanikiwa, wewe kufanikiwa. Usijirani mtu wa Mungu. Omba bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu, kutopishana na baraka za Mungu. Pale ambapo unapochoka ndio baraka zako zilikuwa zimefika hapo. Unakaribia kufika mafanikio yako. Sasa unapochoka, adui anakurudisha nyuma, Mungu anakurudisha nyuma kwa maana umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapokuwa umechoka, unarudishwa nyuma. Kupishana na baraka za Mungu alizoziandalia kwa sababu ya kukata tamaa ulizoniandalia. Mungu amekuandalia baraka, Mungu amekuandalia mume, alafu wewe umekata tamaa, unarudi nyuma. Mungu amekuandalia uwe na nyumba ya ghorofa, Mungu amekuandalia uwe na kazi. Sasa umekata tamaa, umeacha. Pamoja wanasema pale kwenye kukata tamaa ndo Mungu anajionesha. Je, ile tamaa uliyoikata umeikataje? Hapo sasa jiangalie, tafakari, jichunguze, wapi unakosea, wapi unatakiwa urekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine, sitanena maneno mabaya kwa sababu ya kukata tamaa. Kunena maneno ambayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapojinenea maneno ambayo sio mazuri, ndipo unapishana na baraka za Mungu. Wewe wa kushindwa, wewe huwezi. Ya tano tayari. Ya sita, sitatamani kufa hata nikikutana na changamoto ya aina gani, najua Mungu ananiwazia mema. Kuna wengine wanataka kujiua. Kuna wengine wanaona maisha basi. Kuna wengine wanamlalamikia Mungu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ulifanya hiki? Kwa nini ulifanya hiki? Kwa nini umefanya hiki? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia hautakufa bali utaona baraka zake pale utapoclaim umeziona baraka zake, umezikubali baraka zake. Bwana Yesu asifiwe.
Ya saba, leo nainuka kwa upya katika jina la Yesu. Nitafanya tena, nitaamini tena na kuamini tena na kumtumikia mahali popote pale. Najua Mungu atanitendea. Nitaamini tena. Wale waliokata tamaa, imani ambayo imeondoka ndani yao, wale ambao wamekufa kiroho, utainuka tena na kuomba mwana wa Mungu ukainuke tena, ili Mungu aweze kukuinua, ili Mungu aweze kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ya nane, Mungu anaomba anitoe nguvu kwa upya kuanzia leo. Nitoe nguvu kwa upya kuanzia leo. Tunaona Mungu anakutoaje hii nguvu? Unamwomba Mungu akupe nguvu upya. Unaweza ukawa unajiona we uwezi, siwezi, mimi nitasimamaje tena, siwezi. Akupe nguvu ya kusimama, hata maadui zako waone Mungu ambao unamtumikia sio Mungu wa mchezo, sio Mungu wa kawaida, ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye amesimama kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine ambao wanaokutegemea wewe nyuma. Sasa unapokata tamaa au unapokuwa unasema mimi siwezi kunyanyuka, Mungu akupe hiyo nguvu ya kunyanyuka na ya kusimama tena. Hata wale maadui wanapokusimanga, wale maadui wanapokusema, Mungu akakuinue kwa viwango vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ya tisa, ninaomba unipe. Ya tisa, naomba nguvu ya kukutafuta wewe kwa bidii pasipo kukata tamaa. Nguvu ya kumtafuta Mungu pasipo kukata tamaa ni ipi? Kufunga, kuomba, kukesha, kulia na Mungu, kwenda kanisani, kutafuta watumishi, kuongea na Mungu wakati wote, ni kuomba, kuomba nguvu ile. Unakuta mwingine nilikuwa namwombea anasema sina nguvu ya kuomba, ya kufunga. Kila nitaka kufunga nashindwa, naishia kati. Kuomba nguvu ili uweze kusimama sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kumi, natafuta jina langu kwenye orodha ya majina ya watu wanaokata tamaa na kuvunjika moyo. Natafuta jina langu kwenye orodha ya majina ya watu wanaokata tamaa na kuvunjika moyo. Kuna watu wanavunjika moyo. Usivunjike moyo kwa sababu ya kitu fulani. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Achana na maneno ya wanadamu. Achana na vikwazo vya pale, vya huku, vya huku, vya huku. Mwangalie Mungu. Mungu anakupenda. Mungu hajawahi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu ni nuru. Simama, usikate tamaa. Roho za kukata tamaa ndo zile za uharibifu. Shetani anakurudisha nyuma kule ambapo hutakiwi kurudi nyuma. Ya 11, kuanzia leo roho ya kukata tamaa haina nafasi ndani ya moyo wangu. Nitaendelea kuomba, kutafuta. Sema, roho ya kukata tamaa ndani yangu haina nafasi. Roho ya kukata tamaa haina nguvu. Roho ya kukata tamaa haina nafasi katika mwili wangu, katika mwili wangu. Ninaenda kuwaombea mwana wa Mungu. Ninavunja kila hizo roho za kukata tamaa zikatoke ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama watoto wako wamekata tamaa katika njia moja au nyingine. Pahali popote pale wameanguka Bwana, pahali popote pale wamekata tamaa, wameona hawezi kunyanyuka tena, wameona hawawezi tena, wameona wameshindwa. Mungu kawainue kwa viwango vya juu. Mungu kawape nguvu ya kuweza kusimama tena, hata kama maadui ni wengi, hata kama vita ni kali, Mungu kawape hiyo nafasi ya kunyanyuka tena. Mungu kawainue tena, hata yule anaosubiri kuna kitu anakisubiri akajakipata, Mungu kampe hiyo neema ya uvumilivu, ya kuweza kuvumilia, ya kuweza kustahimili. Mungu anaenda kusimama kwa ajili yenu. Mungu anaenda kusimama kwa ajili yenu. Mungu anaenda kufungua sasa milango yako ambayo imefungwa. Milango yako ambayo imefungwa sasa Mungu anaenda kufungua. Mkono wa Mungu unashuka sasa. Mkono wa Mungu unapita kukufungua, Bwana wa Mungu. Ndiyo unaenda kupokea hizo baraka za Mungu. Ninatoa hizo roho za kukata tamaa. Ninazivunja hizo roho za kukata tamaa. Roho za kukata tamaa toka kwa wana wa Mungu. Zinamwachia dada huyo, zinamwachia kaka huyo, zinawachia sasa hizo roho za kukata tamaa, roho za kuona basi tena, roho za kuona ameshindwa, roho za kuona hawezi kufika pale katika malengo. Toka, mwachie dada huyo, toka, mwachie mama huyo. Nazitoa hizo roho za kukata tamaa na wajaza nguvu mpya ya kuinuliwa tena, ya kuinuliwa tena, ya kuinuliwa tena. Mungu akawainue kwa viwango vya juu. Mungu akawainue tena, akawape nguvu ya kunyanyuka, akawape nguvu ya kusema tena, akawape nguvu ya kutembea tena, Akawape nguvu ya kujiamini tena pale ulipoona uwezi tena, pale ulipoona uwezi kujiamini tena, uliojiona wewe ustahili, Mungu akakupe hiyo neema ya kunyanyuka, hiyo nguvu akakuka rabashaka rabosi mandaraboshanda rabosi rikaraboshanda rabosi. Mungu akakupe hiyo neema ya kusimama tena. Mungu akakupe hiyo nguvu. Roho hizo za rabasika rabashaka adui alizokuwa ameziweka hizo roho, nazitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natoa hizo roho, nazitoa hizo roho sasa katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kupita sasa. Mkono wa Mungu unaenda kupita sasa. Ndiyo nguvu ya Mungu inapita. Ndiyo nguvu ya Mungu inapita. Roho za kukata tamaa zinaondoka. Roho za kukata tamaa zinasambaratika. Zinabomoka hizo roho za kukata tamaa. Zinaongara boshanda rabosi. Manda rabosi akasaka rabosi. Mkono wa Mungu, wewe uliotafuta mtoto kwa muda mrefu, Mungu anakwambia mtoto utapata. Wewe uliotafuta ndoa kwa muda mrefu, Mungu anakwambia ndoa utapata. Wewe uliotafuta kazi kwa muda mrefu, ndiyo unaenda kupokea kazi. Pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi. Wewe unaopata shida katika uchumi, Mungu anaenda kufungua uchumi wako. Pokea rabashaka rabasaka, pokea hizo pesa, pokea hizo pesa, pokea hizo baraka. Milango yako ikae wazi, malango yako yakae wazi, kila kwenye ugumu, kila kwenye uzito, pokea hizo baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hizo baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kunyanyua, mkono wa Mungu unaenda kufungua sasa, unaenda kufunguliwa, unaenda kukombolewa, unaenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Ninavunja kila roho za visasi juu ya watoto wako, zikamwachie, zikatuachie, zikasambaratike katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inaenda kupita, damu ya Yesu inaenda kutufunika, mkono wa Mungu unatufunika, damu ya Yesu inatufunika. Nguvu zote za giza hazina mamlaka, hazina nafasi, hazina kibali katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Sante mandaraboshaka rabosi ikaraboshaka rabosi katika jina la Yesu. Ninapata ujumbe wapo wa Lili, naona Lili Nyaki, unitafute. Ukimwomba ndugu yako Noela anaweza kukupa namba yangu, au nitafute Instagram, naweza nikakupatia namba yangu. Naona napata ujumbe wako. Mungu anataka nikuombee. Sijajua una shida gani au una tatizo gani, lakini Mungu anataka mkono wake upite juu yako. Kuna vitu unapitia, Mungu anataka kuviondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda wote na karibuni sana katika maombi haya. Mjumuike na mimi pale napokuwa live, na msisahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube ni MJ Woman Ministry. Ukisubscribe kama hiyo unavyoiona ya Instagram, ndiyo ya YouTube ilivyo, ndiyo ya Facebook, utapata kila napoposti, utakuwa unapata, unapobonyeza ile kengele utakuwa unaona kitu kipya kinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda wote na mkawe na usiku mwema. Ubarikiwe Lulu, umeingia kwa muda wa kuchelewa, lakini utaiona hii video pale nitapoiposti. Mungu mwaminifu. Karibuni sana, tutaonana tena nadhani kwenye Jumamosi. Karibuni sana.